Maelfu ya waumini walifika mapema katika kanisa la Mhubiri Ezekiel Odero eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi. Walishangaa kupata maafisa wa polisi wamefunga lango kuu la kuingia katika kanisa hilo. Waumini hao ambao wengi waliwasili mahali hapo mwendo wa saa 10 alfajiri wakimsubiri mhubiri huyo kujitokeza kutoka kwa jumba lake la kifahari katika shamba la ekari 300. Polisi walisema walikuwa na maagizo ya kufunga kanisa hilo na wasiwaruhusu waumini kuingia humo, ingawa walishindwa kutoa agizo la mahakama walipoulizwa na mawakili Danstan Omari na Cliff Ombeta.
Fika hapa asubuhi na tumemweleza bwana OCPD na yuko hapa nyuma. Wapi karatasi ama oda yoyote ambayo uko nayo mkononi ya kuonyesha kuwa hapa hivi leo hakuna shughuli inaendelea?
Either from the OCPD or county commissioner or the inspector general or the minister for interior or any court of law in this country. The procedure to communicate closure is by a document legal with a stamp of the coat of arms of the Republic of Kenya.
Mawakili hao walisema hatua ya polisi kufunga lango kuu la kanisa ni sawa na kuingilia uhuru wa kuabudu. Omari alisema kifungu nambari 32 cha katiba hakiruhusu serikali kuingilia uhuru wa kuabudu.
Under Article 32 of the Constitution, the government has no role at all to stop any religious function. They have no role under Article 32.
Rights za mtu, individual rights, fundamental rights za kuomba, za kukutana, za kuja pamoja, za kuabudu ni right ambazo zimepewa na constitution kabisa. Ukiweza kutaka kuzitoa lazima uende mahakama na mahakama ikupatie barua, lazima uende kotini. Kwa hivyo hatuwezi tukakubali. Tutatoka hapa na tutaingia.
Mawakili hao walitisha kuwajibisha maafisa wa polisi kwa hasara yoyote ambayo ingetokea kutokana na kufungwa kwa kanisa hilo. Waliendelea kusema kwamba ndani ya ua la kanisa hilo kuna shughuli nyingi mbali na ibada kama vile mkahawa, maduka, ujenzi, ufugaji wa kuku na mengineyo.
In these buildings, there are more than 15 different entities that they have completely paralyzed. One, there is a shopping mall. The losses that will be incurred from the shopping mall, the police officers will be held liable.
Baada ya kuongea na waandishi wa habari, Ezekiel na mawakili hao wawili waliongoza waumini kuingia kanisani baada ya polisi kusalimu amri na kuondoa vizuizi vyao. Baada ya waumini kuingia kanisani, polisi walionekana wakifanya mkutano wa dharura. Waliwasiliana na kamanda mpya wa polisi wa Kilifi, Fatma Hadi, ambaye aliwasili mahali hapo. Naye alionekana kupiga simu kadhaa huku akishauriana na mawakili wa Ezekiel. Haya yakiendelea, wanabodaboda walionekana wakileta waumini wengi kanisani. Faith Ndeto, Undugu TV.